Aliniambia juzi, oh, hii akina Methu usiwakubalie waende sana, watu wanaweza kuja wasahau wewe waende kwa hawa. Nikamuuliza, hata wakienda na hawa na ni watoto wangu, iko makosa gani? What is the problem? We must be genuine. Why do we have a problem in ODM? After the death of Raila Odinga, he built a very strong political party. It's one of his greatest legacies, a strong political party. But he never mentored anybody. After his death, the party is up for grabs. There is nobody. There is no succession plan. Ile iko imeuzwa. Si imeuzwa? Sasa surely, na sina ubaya, na sina ubaya. Huyu mzee anaitwa Oburu, can he take that party anywhere? Niliona juzi akisoma anasema nimeshindwa kusoma, rais enda ujisome. But if the Right Honorable Raila Odinga had probably allowed Babu Owino to grow, yeah? If I was Raila Odinga, I am not. If I were him, I would have mentored Babu Owino. Today that party would be very strong. And he would negotiate with Ruto or with Riggy G as an equal. Saa hii wanapanga pango hapo na Ruto. Ile mzee amepatia hiyo chama, hata kusoma ni shida. So akienda negotiation na Kasongo, can he negotiate anything? Si atamwambia Kasongo ile maneno amekuja naye, atampatia Kasongo asome. Si Kasongo atabadilisha? Si mnamjua? Sasa akija vile alifanya Naivasha, anamwambia Kasongo, ile maneno tuko nayo, nenda usomee mbele, ninashindwa kusoma. Sasa wakiandika ile maneno ODM na anataka apatie Kasongo ajisomee, si Kasongo atabadilisha? Let us be genuine and honest in genuine mentorship of young people. I want the young people of this country to look at all the political parties and look at which political party has really embraced young leaders and is deliberate in mentoring them. Kama mimi nimekubalia hao vijana niko na hawa wakuwe mbele, you are safer in this party because we have shown through action that we are genuine. I don't believe young people are the leaders of tomorrow. I believe they are the leaders of today and tomorrow. And I want to challenge you to take your rightful place in the Kenyan political space. And don't wait for anybody to come for you from home. Ati uitwe kutoka nyumbani ukuje uongoze watu. Hakuna mtu atakuita. Wewe utoke ukuje useme nimefika. Mimi niseme mtu ya PWD umesema vizuri. Disability is not inability or a liability for that matter. Na mimi wacha nikwambie, huyo jamaa anaitwa Mbogo ya Nakuru. Yule mtu ya Nakuru. This guy. This guy here. Pale nikija Nakuru hapo Kanu House. Iko ngazi na kuanga hapo watu wanang'ang'ania kupanda. Huyu anatoa hii watu yote who are able. Anapanda juu in his condition. Anachukua microphone na kuongelesha mkutano. He fights for his space. And he has never felt that he should be pushed around because he is disabled. He has affirmed his place. I really like this guy. Hapo na inakuanga watu nafurutana. Hata hiyo crutches yake anaitumia kushukisha wengine. Anaweka hapa, anakuweka nini, anamwambia wewe shuka. Anapanda hapo. This guy, you guys, I want to give another. I'm sorry I'm not able to see you separately because of this meeting and the press conference, but I'll create time to sit with you. But I'll take your memorandum, I'll look at it, but I want to give you an assurance that I will fight for you. Na nyinyi already, you have an advocate for you who lives right in my house inside. Wakili wenu anaishi kwa boma yangu.
Huyu Reverend Dorcas.
Makofi jamani.
Yeah?
You are well represented.
Mambo when she was in office, her program ilikuwa ni the boy child, widows, orphans and PWD. So mimi nikipata nafasi ya uongozi, wakili wenu ako hapa. Hata nisiposikia hiyo maneno mchana, ataniambia usiku nikifika nyumbani. Akiona sijaelewa vizuri, nikiamuka asubuhi atani, you are okay, you guys. You can rest assured that in my administration you will prevail, you will be affirmed, you will be present. And I have told you that you have a very serious advocate in my home. Sitapata amani nisipochunga mambo yenu. Na mimi natafuta amani kwa sababu nazeeka. Sitaki shida kwa boma. So you are good. Don't worry, we are fair. We are fine. Tukimalizia ni mambo ya Steve umesema mzuri. And pole uliumia huko Ol Kalou. This guy was shot 5 times and it was very sad that Ruto thinks that he can force the people of Kenya to elect him or UDA. It's not possible. Walijaribu Ol Kalou ikakuwa ngumu. So I agree we can work on that possibility that you put together a team of doctors and paramedics to help our people in this struggle. Because hii kazi ya kutoa Kasongo si rahisi. And that's why I work very hard. I work hard because kutoa hii mtu si rahisi. Hiyo mtu ni kichwa ngumu. Na ako na pesa, na ako na means of violence, na ako na goons. Eh? Na mwenyewe ni goon. So we have to work very hard. So along the way there will be challenges of a medical nature which mtafanya. There are challenges of legal nature. I want to thank Kasheria na wengine wakati ya Gen Z alisaidia sana. You know, at least I was away in the States and our young people were safe. Huyu Wanjiku Thiga alifungwa 17 days. Alishtakiwa na terrorism. Akafungwa 17 days wakiwa na kijana mwingine anaitwa Kawanjiru. Akateswa, she was stripped naked by men wakimlazimisha to implicate me and Methu kwa violence. Na ndio nikamwambia tu pia wakati ikifika tutapanguza haya machozi. Si ndio? Yeah, because that courage, that determination is on another level. So I want to thank our lawyers, Kasheri, and your team for always being available to give pro bono services to our people, especially our young people when they have been arrested. And those teams, the legal teams, must be now be enlarged as we go towards the last stage. And Kasongo is very desperate, kutakuwa na shida mingi. Si ndio? Atakuwa, he is very desperate. Atatutatiza, I must tell you. I must prepare you psychologically. I must prepare you. Atatusumbua sana. Muko gagari? Atatusumbua. But you guys, the good thing you have said, nyinyi, you have nothing to lose. You can only gain. Si ndio? So mkuwe tayari, but we'll put our lawyers on standby. In every county, we'll have a team of lawyers. The way Steve has suggested, a team of doctors and paramedics, just to be at hand to assist when there are challenges. Rose, how many more to go?
Your Excellency, we are done. We actually wish to present you with a gift. Kidogo tu, we will do it in sessions. Vijana sikizeni. Naelewa, naelewa. Boss, ni sawa, hamna issue. Hamna issue. Sawa, ngoja kidogo. Ngoja. Sawa, hamna issue. Lakini kwanza sababu ya ile presa. Kumbukeni tulisema kwamba tuko na session ambayo tutapata pia with His Excellency ya content hii pande ingine na photo session, si ndio? Na hiyo tutakuwa nayo, ni sawa sawa, because I also want us to engage in that way. Sawa sawa. Sababu tukianza hivi kila mtu atakuwa na swali, na ndio maana tunataka tu manage. Sawa sawa.